Alright. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Tumefika katika wiki nyingine. Tulianza jana, kuna jambo tulikuwa najifunza hapo jana kuhusiana na Mungu ambaye ni simba wa kabila la Yuda, Mungu ambaye unajua anawapa thawabu. Mara nyingi tunapoongea kuhusu Mungu wapa thawabu, tunaongea kuhusu watu ambao ni watenda mema, lakini pia tulipata kujifunza jambo hapo jana kuhusiana na Mungu ambaye anapeana thawabu kwa hata wale ambao wanatenda maovu. Na akawa anasema kwamba baada ya kunyamaza kwa kitambo kidogo, umefika mahali mambo yamekusonga, umejiuliza vipi, lakini baada ya kushikilia na kuweka msimamo na ukamaliza vema katika kipindi hicho, Bwana anapoanza kuongea kama of course kwa Biblia tulisoma pahala ambapo alisema kwamba kama mama mjamzito ambaye anajifungua basi atatoa sauti. Kwa hivyo huwa hazuiliwi na chochote. Basi asema kwamba kwa wakati huwa anafika mahali anakupa thawabu wewe ambao umeshikilia msimamo, na kwa wale ambao pia walikuwa wanakutesa na kufanya hayo yote, anasema utatazama kwa macho wakipitia yale ambayo wakivuna kile ambacho walipanda. Naam. Kwa hivyo tulijifunza hapo jana. Kama ulimiss, rudi tu hapa kwenye kwa njia rahisi tu kwa wale ambao wanasikiliza, labda ni by the way si kwa gadget yako na kadhalika. Tafuta tu Victor Mandala Himizo. Kitafuta Victor Mandala Himizo kwenye mtandao utaipata moja kwa moja, na make sure umesubscribe, tafuta ujumbe latest. Ukienda Victor Mandala Himizo alafu tafute videos pale, itakupa msururu kuanzia kwa the latest mpaka kwa the oldest pole pole. Kwa hivyo ziko nyingi, na zile nyingi ambazo ni himizo ziko na picha yangu imeandikwa himizo pale, kwa hivyo unazipata. Kuna zingine za pita pita za kwangu, vijimambo na kadhalika. Kwa hivyo basi make sure menenda pale, rudi pale nyuma. Huwa nafunza of late, nimekuwa nikifunza in series form, kwa hivyo basi usije ukaachwa nje. Kwa hivyo sianzie katikati ushangae naongea juu ya nini, ila ni series. Kwa hivyo tuenende kwa pamoja ndio tuweze kushika, na peana bit by bit, hivyo naona inashika vizuri. Tunapo vile Mungu anatuongoza tu. Hata wakati mwingine huwa naanza series pasipo kujua naanza series, na kuja tu na funzo moja, alafu najipata Mungu amenifunulia mambo kadhaa kwa hicho kifungu tu, na nahisi ni ujumbe wakati, alafu natilia uzito pale. Kwa hivyo karibu tena zaidi pate kuenenda kwa pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, ama umekuwepo na hujawahi subscribe, naomba uweze kusubscribe siku ya leo. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe. Kile utafanya tu, click kwenye neno subscribe. In case uambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu, highlight, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa ni vema tena zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe tunapozidi kwa pamoja. Umuhimu wa kusubscribe, alafu click notification bell iko hapo, na click thumbs up inamaanisha like. Itakusaidia kwamba tunapo upload chochote unakuwa notified. No charges, no nothing, ni wewe kuweka tu pale. Kwa hivyo ukiweka Gmail account yako unatumiwa pale. Have you ever been charged kwa Gmail? No charges are there. Kwa hivyo ni free. Kwa hivyo acha tusome andiko hili. Kuna jambo ambalo nahisi tu Mungu akinirudisha pale. Kuna wakati fulani tuliangazia kifungu hiki kwa kirefu, lakini nahisi tu Mungu akinirudisha pale. Na naporudisha pale, nahisi kuna mtu ambaye nahisi tu kunenea kwamba, yani sijui kwa nini nimehisi tu kurudi katika kifungu hiki cha Isaya sura yake 41 mstari wa 14 hadi 16. Isaya 41 14 hadi 16, ambapo Mungu ana tabia, kuna tabia tu nimehisi tu kukuelekeza tu kindani kwamba Mungu ana tabia ya kutumia viwavi. Viwavi ni worm. Worm ni the despised. Yule mtu ambaye anajihisi hawezi, yule mtu ambaye anajihisi kwamba ako chini sana, yule mtu ambaye mara nyingi wakati ambapo uko pale chini, kabla tusome hilo andiko, unapata kwamba ni wakati ambapo unajua kweli huyu ni Mungu. Nilipojiunga na kituo hiki cha Biblia Husema Broadcasting, niseme tu jambo moja ambalo nilikuja kudiscover later, ni kwamba wale wote ambao walikuwepo maybe wako in charge, no one was even from my tribe. Nilikuja tu kujaribu, na ujue nikiangalia kwa familia yetu hakuna mtu ambaye ni mwanahabari, kwa hivyo I was the first one. So ni kitu ambacho na venture into a new territory, into a new field that I have nobody to advise me, but Mungu ndiye alikuwa ananisaidia. Kwa hivyo ilifika wakati ambapo sina mtu. Nikikuja, of course, niruhusu tu nitaje ukabila. Of course, mwenye alikuwa director alikuwa kabila lingine tofauti. Niruhusu niseme alikuwa Mkalenjin. Mwenye alikuwa kiongozi alikuwa Mkamba, head of the now the radio. Mwenye alikuwa ni My immediate boss, head of news, alikuwa ni Mkisii, na mwenye alikuwa maybe kama supervisor kidogo wakati huo alikuwa ni Mkikuyu. So no one was from my tribe. Sasa nilipokuja, nimefika pale, tumepata panel, tumekuja interview panel ya watu kama karibia 18 20. Watu wamekuja pale wanatafuta kazi na wanataka tu watu, they were they four, they wanted four out of them. Na tumeenda pale competition. In fact, na za hizo nimesafiri kutoka all the way mashinani kule ushago, nimekuja kufanya interview. So nilipofika pale naangalia, napata group ya watu ambao wako pale, huwezi sema mtu, lakini ikabaki kwamba ni Mungu. Mungu ni wewe unitetee. Na nikawa nagundua kwamba at times God anafika mahali anapenda kutumia wale ambao wanaonekana kuwa wanyonge, wale wanakuwa despised. Kisa na maana ni kwa sababu hao watu hawatatazama mtu yoyote, bali watamtazama yeye, wakijua kwamba pahala ambapo nipo, pahala ambapo naenda, ni Mungu tu nisaidie. Na sometimes hata sehemu ambazo tuko za kazi, kanisa na kadhalika, kuna wakati mwingine unaweza kuwa mchungaji na ugundue kwamba hata watu ambao wanakusupport sana kwa huduma si watu wa kabila lako. Hapo ndipo unajua ni Mungu wala si wanadamu. Ni Mungu anayekusaidia. Kwa hivyo katika kila jambo wacha tumtazamie Mungu. No, naam, niruhusu basi nirudi pale. Tunasema kwamba Mungu ana hii tabia ya kutumia viwavi. Mungu ana tabia ya kutumia the despised. Mungu ana tabia ya kutumia watu ambao wanaona hawafai. Wacha tu mifano kidogo tu, sina muda wa kusoma yote, lakini nitakuwa na gusia gusia tu pale kwa kiduchu. Lakini niruhusu nisome andiko hili, ndio ndiposa usije ukasema Victor, wewe ilikuwa na ikawa nilikuwa nasema neno yangu. Kitabu cha Isaya 41 mstari wake 14 hadi 16, Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu asema hivi, enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu, dhaifu. In fact kwa Kiingereza anasema worm, anarifaa kwake kama worm, kiwavi. Sema dhaifu kama mdudu. Enyi Waisraeli msiogope, mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawasaidia. Mimi ni mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli. Nitawafanya muwe kama chombo cha kupuria chenye meno mapya na makali. Mtaipura milima na kuipondaponda vilima, mtavisagasaga kama makapi. Mtaipepeta milima hiyo, nao upepo utaipeperusha mbali, naam dhoruba itaitawanya huko na huko, nanyi mtafurahi kwa sababu yangu Mwenyezi Mungu. Mtaona furaha, fahari kwa sababu Mungu wangu, Mungu mtakatifu wa Israeli, kwa sababu yangu Mungu mtakatifu wa Israeli. Ruhusu nifikie tu pale mstari wake wa 16. Naam, napoangalia pale, of course pale ambapo natilia uzito zaidi ni katika huo mstari wa 14. Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi, enyi watu Yakobo, enyi watu wa Yakobo dhaifu kama mdudu. Yani alikuwa anawafananisha, anaona you are nothing. Watu wa Yakobo, watu wa Yakobo anamaanisha watu wa Israeli. Na tulipoanza katika msururu huu, kwa yule ambaye anajiunga nasi mara kwanza, tukirudi nyuma utapata kutambua kwamba tuligundua kwamba ukiangalia taifa la Israeli si taifa kubwa vile ambavyo nafikiria, na halina watu wengi vile ambavyo nafikiria, na halina climate nzuri vile ambavyo nafikiria, lakini ukiangalia ni jangwa, lakini wana export matunda na kadhalika. Ni watu, yani, Mungu ni wa ajabu. Kwa hivyo alienda ili atumie taifa. Mbona asingechagua taifa kama Kenya, aseme taifa langu Kenya? Of course sisemi kwamba Kenya si taifa la Mungu, lakini nasema kwamba kwa sababu ya hali ya anga, alafu aende maeneo kama Rift Valley, kule ambako aende eneo kama Kitale, Eldoret kule ambako weather iko sawa ya ukulima, aende kule Western Bungoma kule, yani kule weather iko sawa, aseme kwamba huko ndio nataka. Akaenda mahala ambapo ni jangwa. Na Mungu ni wa ajabu kwamba aliamua kufanya hivyo na kusudi lake. Na ndiposa basi tupate kujua kwamba sio kwa akili yetu, sio kwa climate ambayo tuko nayo, si kwa mchanga ambao tuko nao wa rutuba, bali ni yeye anayetuwezesha. Mungu ana tabia kutumia vitu vilivyo vinyonge, ndiposa tukifika mahali utukufu unamrudia yeye. Tusije ukasema, Mungu angetaka ningefika tu mahali kwa sababu ya masomo yangu niseme, unajua ni kwa masomo yangu ndipo niko jinsi nilivyo. Si masomo, lakini Mungu ana tabia ya kutumia vitu kama hivyo. Niruhusu nigusie tu. Naam, mbona niseme kwamba Mungu ana tabia ya kutumia vitu vilivyo vidhaifu? Na wewe ambao uko pale unahisi kwamba wewe ni mdhaifu, unahisi kwamba hufai chochote, unahisi kwamba hujasoma vya kutosha, unahisi kwamba hauna pesa, wewe ni maskini in quotes, wewe si maskini. Kila aliye maskini asema yeye ni tajiri. Naam. Kwa hiyo basi unahisi kwamba hauna, you don't have enough. You don't have that say, hauna godfather mahala pale. Haijalishi, hauna masomo ya kutosha. Wewe ndio Mungu ambaye anataka kutumia. Ndiposa unajua uzuri ni kwamba mtu kama wewe kurudisha utukufu kwa Mungu ni rahisi kuliko mtu ambaye Anahisi ako sawa. Nilikuwa mahali weekend hii ambayo imepita, na tukawa katika sherehe fulani, watu walikuwa wanapewa awards katika moja ambayo inaitwa Afriglow Awards. Inaitwa Afriglow Awards, ambapo wana award wanawake ambao wamefanya mambo kadha wa kadha ambayo ni katika society ambayo yamejenga. Na kuna mmoja alisimama, nikasikia akisema, hey, ni bidii. Ni bidii. Unajua hii dunia inahitaji kujituma, ufanye bidii. Yaani hakuna pahali alitazama akasema kwamba ni Mungu. Wangapi wanafanya bidii na hawajafaulu? Wangapi ambao wamejituma na hawajafaulu? Lakini wewe umefika mahali unatuzwa, unasema ni bidii. Nilimwangalia nikamhurumia, kwa sababu huyu mama anaongea, anaonyesha kwamba ni bidii, amefanya bidii yake. Kwa hivyo kupata tuzo hilo ni bidii yake, si bidii yetu. Na hapo ndipo tatizo, hilo ndilo tatizo ambalo huwa tunapata wakati ambapo labda una masomo, labda umefika mahali, kwa hivyo unaona ama una bidii ama umeng'ang'ana, unaona hapa ni mimi, si wewe. Kuna wengi ambao wamefanya the same thing that you're doing, but where are they? Naam. Kwa hivyo basi ninapotafakari kuhusu jambo hili, mpendwa msikilizaji, nikawa naangalia hivi kwamba naam, ukiangalia kwenye Biblia, niruhusu tu kwa ajili ya muda nigusie tu mifano kwa kupitia. Ukiangalia kwenye Biblia, kuna Daudi ambaye alikuwa ni mchunga kondoo. Daudi hungemdhania kwamba atakuwa chochote. Hata ndugu zake hawangedhania kwamba huyu anafaa kitu. Mtu ananuka kama kondoo, kama mavi ya mbuzi huko, anakaa kamechapa. Lakini wakati walikuja ku anoint mfalme, yeye ndiye alichaguliwa. Na la ajabu ni kwamba wakati ambapo hata baba yake alikuwa amemsahau, alifika mahala ambapo yule ambaye amekuja akasema sitaketi hadi afike. Yaani ikabidi wamlete kwa haraka, kwa sababu the more wanaendelea kabla ya kumleta, the more wataendelea kusimama. Kwa hivyo ikabidi wamlete kwa haraka. Mungu ni wa ajabu. Daudi alikuwa ni mtu wa aina gani? Si yeye ndiye alikuwa mnene zaidi, si yeye ndiye alikuwa na akili zaidi, si yeye ndiye alikuwa ana mwili ambapo amefanya mazoezi zaidi, ana gym. Naam. Ukitafakari kuhusu Daudi ambaye alikuwa pale, kunaye mmoja pia kwenye Biblia anaitwa Gideon. Gideon kwenye Biblia alifika mahali ambapo alisema sisi natoka, mimi ndio mdogo kabisa, natoka kwa familia ambayo ni iko chini kabisa. Yaani ushaifika mahali kwa mtu anakuambia mimi natoka kwetu, hata maskini wanatuita sisi maskini. Yaani you are so poor to an extent those who are poor are calling you poor. Ni kuashiria kwamba yani wako chini sana mpaka hata wale wako chini wanasema ai, nashukuru Mungu siko kama nani. Yaani wako chini kwa hali mbaya, lakini wanasema ai Mungu, hata kama niko chini nashukuru Mungu siko kama nani. Yaani yako ndio marking scheme. Wanaona wewe ndio uko worse, lakini wewe ndio Mungu anataka kutumia. Kwa hivyo napoangalia pale unapata kwamba umetoka kwa familia labda maskini, hamna chochote, labda mwenyewe huna mfuko, mfuko hauko sawa, lakini do you know, hata kama mfuko hauko sawa kwa sasa hivi, mradi tuko na Mungu, mambo yote yako sawa. Kwa nini? Unafanya, kuna siku moja Mungu atakufungulia njia. Mtu mwimbaji mmoja akasema ipo siku, ipo siku mambo yatabadilika. Kwa hiyo basi huenda labda uko ama vile vile pia Gideon alisema yeye ni mdogo zaidi, kabila lao pia ni ndogo. Yaani kila kitu kwa Gideon ilikuwa kidogo. Yeye mwenyewe ni mdogo zaidi, alikuwa last born. Nikiangalia nashindwa. Huyu Mungu ana tabia ya kutumia ma last borns pia sana, wale ambao ni wadogo. Kwa nini? Kwa sababu katika familia in an African setup mara nyingi unapata kwamba last borns wanaonewa, wanaona huyu ni mami's boy ama ni mami's mtoto wa daddy, hii ni watoto wa, yani they can't do anything, they can't achieve in anything, they can't advise anywhere. You are there to be seen. Wewe ni last born huko, kaka huko, hauna cha kutuambia wewe. Ni wewe unajua nini wewe? Ni mdogo, kaka huko, ngoja uongee na watu wa rika yako. Kwa hivyo watu wadogo kwa familia unapata kwamba last borns wamedharauliwa. Lakini napoangalia, niruhusu tu nitoe mfano hapa, Biblia husema kuna, nikikuja hapa, my first immediate boss alikuwa anaitwa Sam, alikuwa last born kwao. Ukiangalia mwenyewe last born. Kuna jamaa alikuwa anafanya kipindi ambacho nilichukua kipindi cha Sifa Asubuhi, alikuwa anaitwa Shavia, alikuwa last born kwao. Kuna ndugu ambaye nilichukua head of news later, anaitwa Vincent Angucho, last born kwao. Isemi kwamba wengine hawawezi tumiwa, of course kuna hao wengine wapo, lakini najaribu kuangalia, kwani hawa katikati wengi hawakuwepo? Kunao, lakini Mungu aliamua. Mandala mwenyewe hapa ndio huyo. Kwa hivyo napoangalia Mungu ana hiyo tabia. Sisemi kwamba anawapendelea na kadhalika. Sisemi kwamba hao wengine, kama wewe ni first born ujidharau, kama wewe ni middle born ujidharau. Hapana, hamna haja ya kujidharau. Lakini Mungu anafika mahali kitu ambacho kinaonekana kudharauliwa, hicho ndicho ana tabia ya kutaka kitumia. Naam, vile vile pia napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, kwa wale ambao mifano ambayo natumia, mwangalie Yusufu. Yusufu of course kwao pia alikuwa amedharauliwa kiasi, lakini niruhusu nisiongee kuhusu kwao, niruhusu nivuke mpaka kwa kazi ambayo alipewa kuwa prime minister. Did Joseph qualify to be a prime minister? Was he qualified? Je, alikuwa na masomo? Alikuwa na vyeti? Hamna.
Lakini alipofika mahali Mungu akamqualify tu. Kwa njia zake tu Mungu akamqualify. Ndipo sasa watu tunafika mahali watu wasema God qualifies the call. Anakuita kwanza alafu anaqualify, anakuingiza hapo, anaqualify mwenyewe. Kwa hiyo basi sijui nani nazungumzia asubuhi ya leo kwamba Mungu anaqualify wale ambao mwenyewe amewaita. Kwa hivyo huenda nawe pia unapitia kile ambacho unapitia, usikate tamaa, kwa sababu Mungu anataka qualify, si kwa masomo yako. Ndipo unapofika pale juu unasema hakika ni Mungu. Kuna watu ambao wanaenda of course wanapata promotion zao kupitia kwa pesa zao. Kuna wale ambao wanapata promotion zao kupitia kwa uganga wao na kadhalika. Kuna wale ambao wanapata promotion kutoka kwa masomo yao na kadhalika. Lakini kuna wengine ambao ni Mungu mwenyewe tu. Na ujue hata kama ni kwa masomo na nini, ni Mungu ameruhusu. Kwa sababu kama angeruhusu ungalikuwa pale. Lakini basi kuna yule ambaye anainuliwa tu na Mungu, anajua hapa I didn't qualify for this. Huyo ndio basi anarudisha utukufu kwa Mungu akisema hakika si kwa nguvu zangu, ni Mungu ambaye ameniwezesha. Ndipo sasa ukimwangalia Yesu anapokuwa prime minister, unasema ama kweli kuna Mungu mbinguni. Niruhusu ni mfano wa mwisho ni kumhusu nani? Kuhusu, of course, kabla mfano wa mwisho, umekumbuka yule ambaye ni babake Yesu Kristo alikuwa ni seremala. Seremala mpaka mtoto mwenyewe anaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hakuna, yani nani ana qualify? Chenye tu niliona qualification ya pekee ni kwa Maria ambaye basi inasemekana kwamba ni bikira. Lakini kwani hakukuwa na mabikira wengine? Walikuwepo. Lakini Mungu akachagua tu huyu amtumie. Mtoto azaliwa wapi? Horini mwa ng'ombe. Na ni mfalme wa ulimwengu Yesu Kristo. Mungu ni Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Nikimalizia, Moses ambaye anachaguliwa kuwa yeye ndiye ataongoza taifa la Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Moses mwenyewe alikuwa ni kigugumizi. Mwenyewe hata mwenyewe alikuwa anajitolea excuse, anasema surely Mungu. Yaani Mungu umeona nini? Si qualify, lakini Mungu mwenyewe akamchagua. Nasema hayo yote kumaanisha nini? Kwamba wewe pahala ambapo upo, sijui ni kipi, una upungufu wa aina gani. Labda wewe ni mlemavu, labda masomoni hukufaulu vizuri, labda kwa pesa hauna, biashara haujafaulu, haujaoa na umezeeka, wewe ni mtu miaka imesonga, ama ulitalikiwa na mke wako ama na mume wako. Fika mahali umetalikiwa, you are divorcee. Watu wanakuangalia wanaona, divorcee huyu hafai kitu. Let me tell you, hata kama wanakuona hufai kitu ati wewe umedivorce, si wakati mwingine ni vita tu ya kishetani. Hata kama wanakuona hivyo, jua kwamba Mungu ana tabia ya kutumia vilivyo vinyonge. Anainua nyonge kutoka chini na kuwaketisha na wafalme. Usikate tamaa. Wamkumbuka yule kwa Biblia ambaye aliitwa, anasema I want to do good for the sake of my brother, na akaitwa. Huyu alikuwa mlemavu, Mefiboshethi. Kumbuka story ya Mefiboshethi. Nakwambia, lakini Mungu ana tabia ya kuwainua tu na kuwaketisha na wakuu. Mungu ana hiyo tabia. Si akutendee wewe. Wewe ambao ulikuwa unajidharau kwamba hujasoma, hujui hata Kiingereza, Kiswahili hujui, masomo hukushika, ndio huyu umekaa hata kuvaa hujui, huna vile ambavyo utajipanga. Si Mungu akutumie wewe. May today be your day. Kwamba siku ya leo ikuwe ni siku yako, kwamba Mungu anabadilisha stori yako, Mungu anakutendea vile alivyotumia hawa watumishi ambao nimetoa mifano kwenye Biblia, nawe pia akutumie, akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awe pamoja nawe. Niruhusu nifike pale mpendwa msikilizaji, napokuambia hakika Mungu ana tabia ya kutumia viwavi, ana tabia ya kutumia the despised, ana tabia ya kutumia wale ambao hawajiwezi, ana tabia ya kutumia wale ambao hawana masomo, ana tabia ya kutumia wale ambao wamejidharau, wamedunishwa katika society, wanaonekana kwamba hawafai. Mungu ana hiyo tabia. Na siku hii ya leo wacha akutembelee na akutendee. VMM kipenda Victor Mandala, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa neno hili. Naomba kumuonekanie mpendwa huyu kwamba siku hii kapate kuwa ni siku yake. Baba, anapokutamani, anapokutumainia, Jehova jidhihirishe katika maisha yake, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. VMM kipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe, na kabla pale nikumbushe kwamba unaweza, kama unahitaji kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi. My personal number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Semezana nami pale na Mungu azidi kutenda wema. Mimi hapa ni VMM, na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, Copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy, highlight the link kwa hapa juu, copy and share, weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, click notification bell ndio kuwe notified every other time tunapoweka enda live au tukiupload chochote, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikwambie hakika Mungu ana tabia ya kutumia viwavi, the despised. Kwa hivyo hata kama umekuwa despised, usikate tamaa. God has a plan for you. Amen. Shalom. God bless you and bye bye.